Nikubalie kwa dakika chache sana, kwa dakika chache sana, dakika chache sana. Kuna mtu hapa ametaja, ndugu yangu seneta wetu mnayetarajia, Python, ametaja neno nilihubiri Kameme ya asubuhi, na hakuwa anajua hilo neno ndio nilikuwa nimepanga kuongea hapa Embu. Na hilo neno ndilo nataka liingie katika moyo wa kila mtu. When I was thinking about this, na nikawaambia nikiwa pale, I thought very deep about this. Na nikasema kama kuna kitu moyo wangu utatamani ni kuingia katika mpango wa Mungu. Tell your neighbor the plan of God. Mwambie three blessings in the plan of God. Nataka kuongea mambo kuhusu mambo matatu ambayo yanapatikana ndani ya mpango wa Mungu. Ha. Let me tell you, there are three things when you get and you find yourself in the plan of God, and these things come to happen in your life. Haya mambo yatimie katika maisha yako, ni lazima watu watajua kuna kitu kimebadilika ndani ya maisha yako. Na watu wa Embu, haya ndio maombi ya askofu wenu. Mungu tu ajue vile kutafanyika jambo katika maisha yako, hata watu wakutolea ushuhuda ya kwamba kuna kitu kimebadilika. Praise the name of the Lord. Mimi napendaga kuhubiri mambo ambayo yanatusumbua kama wanadamu. Kwa sababu despite being spiritual, we are also on the world. Kando na kuwa kiroho, tuko dunia inayotuhitaji. Karibu sana, pita hapa pastor wetu, Pastor Kinyua. Pigieni Pastor Kinyua makofi mazuri. Huyo ndo kasisi wetu wa kanisa la Thika Town. Karibu, karibu. Hakuna maswali, usistuke. Praise the name of the Lord. Despite being a spiritual person, there is physical needs as a human being. Kuna mambo yanayohitajika kama mwanadamu. Na mimi ninaomba Mungu mwaka huu, because this is an apostolic or a prophetic visit, can you receive this word in a prophetic way? That by the end of 2025, God will do something that will bring a physical and a spiritual change in your life. Mnaelewa vile ninasema? Mungu afanye jambo litakaloleta mabadiliko katika maisha yako ya kiroho na katika maisha yako ya kimwili. Despite going deeper spiritually, may you also go up in physical way. Sio kuomba tu. Mungu alete hata mabadiliko katika maisha yako. Sio kuabudu tu, sio kuimbisha hapa mbele, sio kuhubiri tu, hata mabadiliko yaonekane ndani yako. Bwana Yesu atukuzwe. Na zile baraka ambazo Mungu ataleta katika maisha yako, alete baraka zinazofanana na wewe. Sio Mungu akupatie gari halafu ukienda car wash unasikia watu wanaulizana, sasa huyu si atakaogesha magari ya wenyewe, nani amempatia gari ya wenyewe, gari kubwa hivyo? Fanana na baraka yako. Ukipewa watoto, fanana na watoto wako. Kama watu wanasemaga mtoto wako anakaa daktari, hata wewe fanana mama ya daktari. Praise the name of the Lord. Kama Ken, kuna watu wanakuitaka governor, kuwa siku moja. Sio kuita mtu senator, senator, senator na afanyiki. Mtafanya akae siku moja kwa nyumba afikie yeye ndiye kene Senator Ken. Mimi niliambia Mungu, if I am going to become a bishop, let me look like a bishop. Give me a physical appearance of a bishop. Give me a spiritual gauge of a bishop. Nipatie neema ya kuwa askofu. Kuna watu wanawekwa barakani fulani, halafu hiyo baraka haina neema yake. Haimbebei baraka yake. Unasikia mpaka watu wanasema, naona kathuri gaka.
Niko kene marori maria. Hapana, wacha uitwe. Unaona ule mzee muthuri uria niwe mwene ngari iriku? Ni korwo mwene ngarori ithano akoragwo ena nda na ngatagĩa. Praise the name of Jesus Christ. Na haya mambo yote yatapatikana wakati utaingia katika mpango wa Mungu. Na katika mpango wa Mungu ndio utapatana na mambo haya yote. May you get inside the plan of God in this new year. Mimi sitaki mambo mengine mwaka huu. Nataka kuingia katika mpango wa Mungu. Hakuna mtu ako ndani ya mpango wa Mungu ashawahi fail. Lakini ukiingizwa katika mpango wa serikali unasikiaga mmepiga kelele. Ukiingizwa katika mpango wa chief mnapigaga kelele. Mkiingizwa katika mpango wa governor mnasikianga mahali pengine mmepiga kelele. Kwa sababu tunaambiangwa tu wakati wa kampeni. Mimi nikiwa rais nitawaingiza katika mpango, katika mpango, katika mpango, katika mpango. Hiyo mipango yote inafikanga mahali inapanguka. Hata mnamkumbusha rais, si ulisema mpango, anawauliza gani? Mnauliza bwana chief, tulisikia kuna mpango wa pesa za wazee. Anafika mahali anawauliza gani? Na God fix me in your plan. Praise the name of the Lord. Wengine waliolewa hapa, akawekwa kwa mpango wa ndoa na mwanaume na akaamini kabisa. Aliambiwa maneno matamu. Oh, Jacinta, my wife. Oh, Shiro, my lover. Oh, Cindy, my queen. Ukaitwa majina yote mpaka ukasahau unakuwa na vidole, ukazikula mpaka hapo. Oh, Magdalena, my baby. Oh, ukashika mpaka mti karibu hagi mti yote. Halafu siku moja ukaitwa useless mang'ao. Mpaka unamuuliza Baba Mangi, kwani ulikuwa na mpango gani? No, mpango gani? Kinyagalika wewe. Mpaka wimbo unaimbwa akipalilia majani na akichuna avocado na maembe. Unamsikia tu nyuma ya nyumba. Wewe ni useless. Wewe ni baseless. Baseless ni kusema huwezi hata kaa chini. Baseless. Na uko kwa nyumba unajaribu mpaka kukalia kitu usikie na ni kweli niko na baseless. Ni baseless. Unajua baseless, base ni hapa, base. Kama hii chupa iko na base. That is why inakaa chini kivyake. Lakini ukiweka na kando haiwezi. Yani unasikia bwana yako anaimba akiwa kwa shamba. Wewe ni useless. Wewe ni baseless. Baseless ni kusema unakaa guard. Unajua guard Kenya? Huwezi jikaisha chini mwenye mpaka ukiwa kwa nyumba unajaribu kukalia kiti. Usikie kama uko na base. Unasikia wewe ni kibagio. Na yule mtu ambaye anakuambia yale maneno, kuna siku alikuwa amekwambia nitakuweka katika mpango wa ndoa ambao hautaaibika. Lakini mwanadamu kesho hubadilika. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Akikuweka katika mpango wake, yeye habadiliki na yeye habadilishwi. May God fix you in his plan. May God fix you in his plan. You can never fail when you are in the plan of God. You cannot go broke when you are in the plan of God. No one can ashame you when you are in the plan of God. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna jamaa mwingine alinipea koti yake. Tukaenda kesha huko kwetu mashamba. Wakati tulienda kesha, zamani makanisa yetu walikuwa wanafanya kesha Saturday. Sasa bishop wetu wa hiyo region alikuwa anakuja Sunday. Makanisa yetu mengi yanafunga. Kufunga kama vile Kimangaro wamekuja hapa, makanisa mengi yanafunga. Sasa yakifunga, unajua mkilala kesha, mkikaakaa unagongwa na kausingizi. Mimi nikatoka nje ya kanisa na nikalala kwa kanyasi. Nikilala tu kidogo kausingizi kanakuja, anakuja ananiamsha. Ananiambia, we Ben evangelist, nilikuwa evangelist. Ananiambia hii koti haipendi jua hii. Rudi kanisani. Ukirudi kanisani unaanza kuona watu wote macho yote imeanza kufungika, Mpaka bishop juu amevaa manguo yake nyekundu huku mbele, unaanza kumuona hivi unafikiri ni nini ile. Tena unarudi unatoka nje anakushika kwa mkono ukitoka kwa mlango, wacha kupeleka hiyo koti nje. Kwa sababu mwanadamu akikuweka katika mpango wake, unabadilika jinsi ambavyo mwanadamu hubadilika. Lakini watakaowekwa katika mpango wa Mungu, huu mwaka ambia Mungu, katika mpango wako wa afya niweke pale ndani. Watakaoishi maisha marefu niweke pale ndani. Watakaotajirika niweke pale ndani. Praise the name of the Lord. Mwambie Mungu niweke katika mpango wako. Unaambia Mungu, ndoa hii yangu, hii ndoa zinashinda watu siku hizi. Watu wanaachana ovyo ovyo. Lakini unaambia Mungu, nitie katika mpango wako watakaoshinda katika ndoa. Biashara zinaanguka. You know God has a plan. In everything he has a plan. Katika biashara, biashara zinaanguka. Why? Unaamka asubuhi akili zinakwambia weka kibanda mama. Unaenda soko unanunua maavocado, unanunua kimelon kimoja, unanunua miwa tano, mandizi mukaho. Unanunua hizo vitu zote, unaenda unaweka kagunia na unaweka kibanda. Watoto wako wanapitia hapo leo wanakwambia, "Mama, tukule maembe." We. Hati ukule maembe. Hii maembe ndio faida. Hebu achana nao kazi ikue. Una shida siku mzima watu wanapita hapo. Hakuna mtu anatamani maembe. Na wanakuuliza kile hawataki. Wanapita kwa kibanda na kuuliza, uko na maji baridi mama? Na wewe unauza miwa na maembe na melon. Siku zinapita. Siku ya tatu ndio unaona maembe yameanza kuhoha. Unaanza kuuliza watoto na baba yao, nyinyi mnaweza maliza mtu maembe mbili mbili? Mpaka unauliza bwana yako, baba Mwangisi, unaweza maliza melon mzima? Unataka wakule isipotee. Ambia Mungu mwaka huu, katika watu watakao faulu katika biashara, fix me in that plan. Watakao fuzu katika biashara, niweke katika huo mpango. Praise the name of Jesus Christ. You can begin something as a human being, but fail because you are not in the plan of God. The plan of God is very important. Mpango wa Mungu. Praise the name of the Lord. Unaomba tu Mungu, unamwambia Mungu nakuomba. God, katika mpango wako nisikue mpango wa kando. Unajua unaweza jipata kwa mpango lakini ukwe ni mpango wa kando. Hata kwa ndoa ambia Mungu nisikue mpango wa kando. Ambia Mungu hata heri achelewe. Hata heri achelewe niolewe na 40. Lakini nisikue mpango wa kando. Ninaomba nisiwe mpango wa kando Mungu. Praise the name of the Lord. Mwambie Mungu tafadhali nisiwe nini? Katika mipango yako nisiwe wa kando. Praise the name of the Lord. Nisiwe nini? Yes. If you find yourself in the plan of God, you are on the safe side. Lakini wacha shetani akuamulie akuweke katika mpango wake. Kama kuna kitu unafaa kukomesha ni mpango wa shetani. Asikuweke katika mpango wake. Kwa sababu akikuweka katika mpango wake, atakuendesha kama farasi ya kuibiwa. Praise the name of the Lord. The Bible says, Biblia inasema, it is only God. Ambia mwenzako, it is only God who has a good plan about my life. In the book of Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah chapter 29 verse 11. The Bible says, for I know the plans I have for you. For I know the plans I have for you. Alafu pale inasema, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Nimesikia maneno mangapi hapo? Sikia. Plans to prosper you. Praise the name of the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Four blessings in the plans of God. There are four blessings. Number one, prosperity.
When you are in the plan of God, be sure that you will prosper. Ha, ha. Spiritually and materially. Nani anapenda kuwa maskini hapa? Tumuombee na tumwagie mafuta. Hakuna. Ndani ya mpango wa Mungu, the plans of God. Katika mipango ya Mungu, kitu cha kwanza ni kwamba, nani ako na Kiswahili? Ndio washosho wetu wasikie vizuri. Yule aliye na Kiswahili hapo apewe microphone atusomee. Yule aliye na Kiswahili. Jeremiah chapter 29 verse 11. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, wealth must change hands in my life. Mwambie utajiri utabadilishana katika mikono yangu. Mwambie hiyo ni ahadi iliyo katika mipango ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ninajua mipango niliyo nayo katika maisha yenu. Number one, it is to prosper you. May you prosper in the name of Jesus Christ. Na katika mambo ya Mungu hakuna madarasa. Hakuna mahali amesoma the educated will prosper. Wapi microphone? Wacha tusikie kwa Kiswahili. Wale ambao wataingia katika mpango wa Mungu, kuna mambo yatakayofanyika, na either umesoma ama hujasoma. Mungu hana shughuli na hiyo. Either umetoka familia inayojulikana ama haijulikani, hana shughuli na hiyo. Either uko na dimples ama hauna, ama uso yako ni around kama, either nywele yako imeanza hapa ama imeanza hapa ukiwa mama. Atakubariki tu na kipara yako. Na watu wataanza kukupendea hiyo kipara. Sema ki mama Masisi anakuwa na kipara smart. Hata niliiguza ni soft. Praise the name of the Lord. Because when you are in the plan of God, number one, God must remove you from a table of shame. Lazima Mungu akuondoe katika meza ya aibu. Na ninasema mwaka huu hamutaketi katika meza za aibu. Watu wa Embu, nimekuja kuwatabiria ya kwamba hamutaketi katika meza zilizo na aibu. Ati hebu soma.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Ehe.
Maana nayajua mawazo ninayowaza,
Maana ninajua mawazo ninayowawaza nyinyi.
asema Bwana.
Ni Mungu anasema. We, ni nani amesema? Kwa hivyo kama ungesikia jina lingine hapo ungesema uongo. Kama ungesikia mwanasiasa ungesema, kama ungesikia anko yako. Lakini anasema Mungu mwenye.